Niko I Tomorrow hapa Executive Lodge, ndo nimekuja hii leo. Nataka nipige mastori na washikaji zangu, lakini moja kati ya location kali sana na vyumba ni vya kutosha kama unavyoona pakali, naweza kuja zako huku kapiga zako honeymoon na maisha mengine pia yaendelea. Nataka nikutane na washikaji zangu wa Simba na Yanga. Gusa achia, twende kwao, Ubaya Ubwela. Tuko nao hapa. Mambo vipi?
Shwari, mambo vipi?
Uko vizuri?
Ah, namshukuru Mungu.
Angalia hivi watu waone logo hii.
Ah, mwanangu hii ni kono la nyani hili.
Watu wanaona logo. Sema baada ya kupigwa tatu tatu zile na nini, ikawa na shughuli na
Ah, wale nyuki bwana wanatuvizia.
iweke hivi mic hivi.
Nyuki, nyuki, nyuki mpaka nilishtuka sasa kitu gani tena kinatokea?
Kinatokea.
Sisi tumezoea kupiga nyani, nyani goli 6-5. Sasa nashikia magoli tukasema watu vipi? Lakini bahati nzuri tumempata kocha mmoja mzuri sana, huyu Mjerumani. Akasema gusa achia, twende kwao.
Twende kwao.
Wakihama uwanja tunafuata.
Watu kwa Ubaya Ubwela. Ubaya Ubwela sogea, Ubaya Ubwela. Eba niko na Ubaya Ubwela hapa. Uko vizuri?
Kama fresh sana, fresh sana, ubaya ubwela.
Mpe mic, mpe mic. Hebu akae hivi kabisa tuone ipi jezi kali. Kaa kabisa hivi ndio nataka nione hapa ipi jezi kali kuliko wote.
Ya kwanza ya mwaka gani?
Nisimame, nisimame, simame hapa.
Hawa si wanajua.
Huu na huu upi uzi mkali?
Wewe ya mwaka gani kwanza hii? Mimi sielewi bwana.
Ai, miaka yote hii, miaka yote hii.
Miaka gani? Okay. Hii ligi iliyopita kati ya piga kono la nyani walikuwa wamevaa jezi.
Eba sasa sikia.
Kwa hiyo jezi ya bahati sana kwetu sisi.
Nani majina kwanza?
Gibson.
Gibson.
Yeah.
Na hapa
Zablon Yusuf Barijora.
nani?
Zablon Yusuf Barijora.
Zablon Yusufu Barijola, alafu Gideon Gibson.
Gibson Alexander Mahema ya jina kamili, tuachane nayo mambo sijui ubaya ubwela sijui na nini.
Bana, kama kawaida niko na Ubaya Ubwela, lakini pia niko na Gusa Achia twende kwao. Hawa wasema wabadilika sana. Kwani wewe uogope wametoka baada ya kupigwa na Nyuki wa Tabora, shughuli yao ikaa, wakaja na Sead Ramovic baada ya kumuondoa Gamondi. Sasa hivi wana hiyo Gusa Achia twende kwao. Nataka nipate mastori kidogo na ndugu zangu hapa. Sasa tukae hapa, mmoja mwingine akae hapa. Mmoja anaongoza ligi, mwingine anafukuzia.
Kama kawaida ya ubaya ubwela.
Hawa wanasema kwamba pointi zao mnazo nyinyi. Ile moja ile mpo nao nyinyi. Alafu anakuja kukaa pale juu.
Hao wanajishaua tu, wanajishaua, hao wanajishaua.
Iweke hivi mic kama ya kwangu.
Hiyo ilikuwa zamani, imeshaisha hiyo. Wasitegemee tena hiyo.
Kwa nini?
Wasitegemee. Ule ulikuwa zile zilikuwa zama nyingine na hizi ni zama nyingine.
Kwa nini kila mkishinda kuna lawama nyingi zinatoka?
Nilitaka nimwambie tu, unajua siku zote mtoto mdogo mara nyingi anatengeneza lawama tu. Siku zote wanatakiwa waangalie wamejikwaa wapi. Sababu timu kama timu Simba mpaka leo mimi kocha nimshukuru kocha timu anasema naandaa timu. Sasa kama mashabiki hawataki kuamini kama timu inaandaliwa, waangalie timu inavyocheza. Timu inaweza ikocheza dakika 45, kipindi cha pili inapotea. Na katika mazingira yanayojitokeza wapunguze kutengeneza lawama, watengeze timu. Kwa sababu kama tunasajili wachezaji, tunaajiri makocha, halafu bado tunategemea kuna kununua mechi. Hiyo sio ligi ya Tanzania, sio ligi ya mpira tena. Itakuwa ni vitu ambavyo ni vya ajabu ajabu duniani. Kwa sababu mpira unapowekeza duniani kote, unataka uone mabadiliko. Sasa na tunamshukuru Azam Sports Club walichokifanya kitu kikubwa. Sababu kila timu sasa hivi wanalipwa pesa zaidi ya milioni 40 kwa kila mwezi. Wanataka kila timu ilipe wachezaji wao vizuri, ili mchezaji asiwe na sehemu ya lawama kwamba hana hela. Sasa ukiniambia Dodoma ile kwamba imecheza chini ya kiwango, kwamba ikafunga goli 4, mimi naona hapana. Mimi siwezi nikaingia kwenye mambo hayo kwa sababu naamini ukimsifia anayekimbia, msifia na anayemkimbiza. Dodoma Jiji ni timu miongoni mwa timu ambazo ni bora. Lakini katika mechi hii ambayo tulicheza tukafungwa na Azam goli 1, tukafungwa na Tabora United goli 3, Tabora United wale nyuki goli 3.
Tabora.
Sisi tulikaa chini tukaangalia makosa yako wapi. Na miongoni mwa makosa tuliyoona, wao wenyewe waliona, wakazungumza wachezaji wetu wako nje, wako kwenye mastarehe usiku. Ni vitu vilionekana. Huyu kocha amekuja akaja na slogan nyingine, mchezaji yoyote hamzidi, hakuna mchezaji bora zaidi ya mwingine. Alikuja na slogan hiyo. Akakataa, akasema mchezaji aheshimu mkataba wake, aheshimu makocha, aheshimu viongozi ili mpira uchezeke.
Bana
Nidhamu yake imeonekana na mpira tumeona umebadilika.
Gibson amechambua, amekuelezea kimpira ama ameongea kishabiki?
Huyo anaelezea kiushabiki tu. Huyo najua ni mwana Yanga ndakindaki, kama anavyojiita mwenyewe kwamba eti wewe uogopi. Mimi mwenyewe namuelezea kama ni inavyo ilivyo, ubaya ubwela, ubaya ubwela, tukutane wapi?
Sawa, nyinyi uwanjani.
Uwanjani.
Haya, wazee wa Ubaya Ubwela, mna Ateba ana goli zake 5 sasa hivi.
Ndio.
Penalti
3.
Magoli ya kufunga mawili.
Alafu wenyewe hawa wana penalti hawa.
Hatuna penalty, kujidondosha.
Hawana penalty. Hawana penalty na wanaitafuta waipati.
Sasa nyewe kwa nyewe mnazitafuta.
Wao ndio wanazitafuta wazipati.
Nyewe mnazitafuta.
Wao
Wao wanasemaje? Njoo. Njoo, njoo. Ewa kaa hapa. Njoo kaa hapa, njoo kaa hapa. Hebu mpe mic huyo. Wao wana
Kwanza kujitambulisha, mimi ni mwana Yanga, Da Young African Jangwani. Ya.
Okay, mtoto wa Jangwani.
Yo jamaa bwana, inafika tu ambako anajidondosha. Mpaka akampa kesi refa wetu. La! Kibu Dennis, hivi hali au inakuwaje? Basi jaribuni kuongeza milo. Fitness isiwe nzuri bwana.
Hawana fitness.
Ah, hakuna.
Lakini wana vijana wamekomaa.
Unaona? Yaani vijana
Miaka
nani?
Wao 25, 26 ndio mwenye mkubwa pale.
Kwa hiyo kazi gani wanaifanya pale kwa ubaya ubwela?
Kazi wanaoifanya ndio kama ile unayoiona, sio ya kujidondosha.
Kujidondosha. Ndio.
Kama alijidondosha haikuwa faulo. Refa aliyechezesha ile mechi mpaka leo yuko wapi? Ameshachezesha yoyote ile?
Unaangalia kuna ujue hattrick ya kudondoka ile pale. Alipokuwa anadondoka Kibu Dennis. Tuli kwenye ile mechi Kibu Dennis alipokuwa anadondoka.
Yaani hivyo
Kwa anadondoka kama vile tuseme
tusiviongelee kiushabiki. Hebu angalia baada ya matokeo yale, baada ya mechi ile kuisha, wale wote waliokuwa wamesimamia ile mechi mpaka leo wako wapi?
ndio. Shika kwanza mic usio.
Wameshachezesha mechi yoyote? Wako wapi? Na ni kwa sababu gani?
Wamewaondoa kwa sababu ya kuwadhulumu Simba.
Wamezulumu Simba na ndio maana wamesimamishwa. Wasingekuwa wamesimamishwa kwa sababu ya walichokifanya ambacho hakiendani, leo wangekuwa tayari walishachezesha na mechi nyingine, au wangekuwa wamepangwa mechi yoyote ile tofauti na ya Simba.
Sawa, nyinyi ngoja kwanza, tukikaa kwenye upande wa matokeo hapo tunaweza tukafika mbali. Nataka kujua ukiangalia ligi na ambavyo inakwenda, duru la kwanza limeisha hili hapa.
Ndio.
Mfungaji bora mnamuona anatokea wapi?
Mfungaji bora anaweza katokea timu yoyote, kwa sababu ukiangalia, kwa sababu sasa hivi hata nayeongoza hakuna aliyefanyaje aliyekuwa anategemea kwamba atatokea timu ile mpaka dakika ya sasa nayeongoza. Kwa hiyo si ajabu akatokea mtu mwingine akampita au akaendelea kuongoza huyo huyo aliyopo.
Kwa sasa hivi hamna imani na Ateba.
Ateba ni mchezaji kama wachezaji wengine, na ndio maana kwenye timu zote ambazo zipo za ligi kuu kuna wachezaji walitabiriwa mambo makuu mpaka leo yale waliotabiriwa mpaka hata robo hawajafikia. Kwa hiyo tusishangae huyu anayeongoza ligi kwamba anaongozwa. Kwanza ni mtu ambaye hasemwi sana.
Elvis Rupia
Rupia huyu hasemwi, lakini mpaka leo ndo anaiongoza ligi mwenye magoli mengi.
mwenye magoli mengi.
Kwa hiyo tusubiri mzunguko wa pili nao.
Dube. Kati ya Dube na Mzize nani unatamani akawe mfungaji bora?
Mimi kwa wale striker wangu mimi nahitaji wote wawe wafungaji bora. Lakini ukiniambia kwa sasa nimemwona Dube amebadilika sana. Huyu kocha alivyokuja naona amembadilisha, na huyu kocha wa viungo mimi nimshukuru sana. Mwanzo alikuwa kama na kiwewe kiwewe, akifika mbele ya goli. Mimi wasiamini imani za ushirikina kwenye mpira. Kwa sababu ingekuwa ni hivyo basi Sumbawanga ingekuwa na timu ambayo ingekuwa inacheza ligi kuu ishakuwa na makombe. Lakini naamini mchezaji ni kuconcentrate mchezo. Kwa mfano ukiniambia mechi ya aliyoshinda goli 3 ile juzi. Nilimuona mikimbio yake na jinsi alivyokuwa anachukua nafasi kwenda kutafuta magoli. Ni tofauti na alivyokuwa wakati wa nyuma. Kana mwanzo alikuwa anapapara, sasa kama anaonekana ametulia. Kwa hiyo naamini Dube akiendelea hivyo anaweza kafika mbali.
Anaweza akawa mfungaji bora.
Anaweza kufunga kama mfungaji bora.
Aziz amerudi.
Azizi kidogo kidogo anatutia moyo. Kidogo kwa kweli nisema anatia moyo, lakini mechi tatu za nyuma nilikuwa naona kama kuna vitu ambavyo haviko sawa. Lakini juzi nimeona mpira wake kasi kwenye miguu, naona anapiga chenga, anapasia kwa kuangalia.
Amerudi.
Yaani anapasia mpira bila kuangalia mpira. Anamwangalia, anampigia, anampelekea mpira na unafika. Yaani anaonekana kabisa yule na anafunga.
Na anafunga.
Kwa sababu kuna kitu ambacho nimekiona kimebadilika kwa nani? Kwa Aziz Ki. Si inawezekana ni aina ya wachezaji ambao sasa anacheza nao. Kidogo sasa hivi bado na wasiwasi na mchezaji mmoja pale. Nadhani na yeye naomba tu aendelee kubadilika. Mudathiri naona kama ile performance yake ya huu msimu ulioisha na sasa haijakava vizuri. Mpira alionichezea na Mamelodi sio wale wanaocheza sasa hivi. Anakuwa anafanya, yani anakosa, makosa ni mengi yamejitokeza, kukosea mipira, pasi anakuwa kama anawaza yeye kichwani kwenye mguu aende. Aongeze, nadhani makocha wanaona, hasa kocha wa viungo, kocha nani, kocha mwenyewe, kocha mkuu anaendelea kuona na mambo anaweza anafanyia kazi. Ametuambia tumpe siku 90 kocha wetu. Namuamini na imani naye.
Hivi ukiangalia nani anaweza kama uwanja sasa hivi ule. Watu wametoka Azam Complex wameenda KMC na kuna mtu anaona kama atahama muda wowote.
Pako wazi, pako wazi, yuko wazi. Yani kwa kweli kwa taarifa zilizoko za ndani, Kuna mmoja na hama. Kuna mmoja na hama na sababu kubwa.
Ngoja kabla huja nani anahama?
Mimi sijajua ni nani atakaye hama. Yeye labda tuambie ni nani anahama.
Dalili hauzioni?
Kuna mtu anaweza kama eh?
Anaweza kahama.
Wewe ushamuona?
Mimi kwanza nilimezee kwanza niko kwenye kibuyu. Tena nikasema kwanza, lakini dalili naziona.
Dalili zipo.
Kuna mmoja tushaanza kuchomeka chomeka kijiti kwenye moto.
Hey. Oh.
Japo alisema ametuita kwenye gate sasa.
Wana mbona kama wanakuangalia?
Labda inawezekana wana la kwao wanalolifahamu, lakini hizo taarifa mimi sizielewi. Kwa sababu mimi ninachoamini pale na KMC ule ni uwanja wa KMC.
Sio KMC.
Ni uwanja wa manispaa, lakini wanaojiita kwamba ni wenye nao ni KMC.
Ni uwanja wa manispaa. Wote sisi wote wapangaji.
Ukiangalia mpaka sasa hivi taratibu tu ndio zimeshindikana kufanyaje, kufuatwa taratibu. Na zile taratibu nafikiri ni nani juzi kazungumza zile taratibu amezimaliza ambazo zilikuwa hazifuatwi, kwamba siku ambapo timu itakuwa ina mechi asiwepo mtu yoyote mwingine wa kwenda kufanyaje, kufanyia mazoezi pale, kwa sababu yale kuna watu walikuwa wanaenda kuharibu shughuli.
Na kuna watu walikuwa wanaenda pao wanaharibu shughuli ya wengine. Wakina nani?
Hasa nani timu ya KMC. Na juzi amewapa maelekezo. Kwa hiyo kama hayo maelekezo yatakuwa yamefuatwa, nadhani inawezekana hata wanaohisiwa kwamba wanaweza wakahama wasihame, kwa sababu kila mtu atafuata maelekezo.
Sawa, hapo tumalize hapa. Kwa nini mnaanza kulalamika sasa hivi?
Kuhusu lipi?
Matokeo
Matokeo si hatujayalalamikia.
na marefa.
Marefa wanauma. Marefa wanauma. Hebu kwa mfano tusiende mbali. Tusiende mbali. Jana tu umeiangalia mechi ya Azam na nani? Mechi ya Azam na
Na
JKT,
JKT umeiangalia?
JKT.
Kuna goli moja wamefunga, mtu alienda kushambulia na kuja na mpira unamkuta kule kule mbele ya nani, halafu ndio anakuwa mfungaji. Yule dogo nani yule, bahati nzuri Msindo.
Msindo.
Goli ile alilofunga. Wewe uliona lile goli wewe unavyo ulilionaje?
Kwa ndio maana Simba mnalalamika.
Lazima tulalamike, lile halikupashwa kuwa goli. Wewe huwezi kwenda afu ukakutana na mpira na movement ile, afu wewe mwenyewe ukajihusisha na ule mpira. Yule alikuwa anatakiwa mwachie mwingine, lakini huku refa anaamua kwamba ni goli wakati alikuwa offside.
Na ile ya JKT ya Kapombe aliyosema Masau Bwire kwamba mtu kaangushwa kule lakini penalti imetoka huko.
Ndio maana yake, na yule amehusika kwenye mpira kwa sababu wote walikuwa wanakimbilia mpira.
Alihusikaje kwenye mpira? Alihusika wapi sasa?
Alikuwa anakimbilia mpira, mpira alikuwa anapigwa pale.
Wewe kwani shabiki wapi?
Ilikuwa
Nyama.
Mnyama eh?
Yeah.
Njoo.
Mleta sema tunamuonea mwenyewe.
Wewe kaa hapa. Kaa hapa. Wewe kaa hapa. Shika hii. Hebu msaidie mwenzio.
Tunazungumzia nini?
Wewe
Make nasikiliza hapa naona kama wenzangu wanajaribu kumshambulia mwenzangu hapa, sielewi.
hebu zima mashambulizi. Yazime.
Nini?
Kuhusu Simba unachokiona kama inaonewa kweli, maana sisi tukifunga magoli tulivyofungwa tulinyamaza, hatukusema jambo lolote.
Oh.
Nyie juzi tumeshinda goli 4, kuna maneno yameanza ya choko choko. Tena mengine amesema juzi, kuna mtu mmoja shabiki mmoja wa Simba nimesikia anasema hiki mnachokifanya mnatumwa, kuna watu wanawatuma. Mimi nikajiuliza kama mpira unachezwa namna hiyo, kila likifanyika jambo ni fulani. Kwanza tuomba mpira tuheshimu. Washabiki wa Simba, washabiki wa Yanga tuheshimu mpira. Ule mpira ni kitu kinachezeka hadharani na kinaonekana. Sasa mfano nitolee mfano. Kwa nini Ulaya wameweka VAR? Mnaweza mkanisaidia? Kwa nini wameweka VAR?
kilichosababisha waweke VAR ni kwa sababu walichoshwa na kama haya yaliyoko Tanzania.
Na kwa nini sasa walifanya hivyo? Ni kwa sababu mpira una kasi kuliko nini? Kuliko wale walioko pale uwanjani.
Walioko uwanjani.
Sasa kwa hiyo mnapolalamika kila wakati, mnamlalamikia kocha, mnamlalamikia refa. Ni vitu ambavyo kwa sababu na yeye ni binadamu. Katika ubinadamu wake na yeye kuna vitu ambavyo vikampitia. Wewe unaweza kuwa umeviona kwa marudio mara ya pili. Ile kwa mara moja haraka hajaona. Unamlaumu kwa lipi? Lakini vile tunavyoviona vikubwa vinaonekana. Mfano mimi nizungumzie swala la Kapombe. Kapombe alikuwa kwenye movement, lakini movement ilikuwa zaidi ya mita 5 ambapo mpira ulitokea mchezaji mwingine na uzima. Sasa inawezekanaje mtu ahusike kwa sababu ya kuhisia kichwani? Yaani anahusikaje kwenye nadharia? Ndio hicho kitu kwenye nadharia anahusikaje? Ndio
Kwa hiyo kitu ambacho bado sijaelewa ni nini? Wanayanga wanajaribu kusema yale mambo ambayo sisi tunakuwa tunalalamika sio ya kweli, afu ya
Yaani wanachojiuliza
baadhi.
baadhi ya mambo.
hawa wanachosema, kwa Nini Yanga kati anafungwa mlikuwa mnafurahi. Yanga maanza kushinda, mnaanza kulalamika, wakati ushindi nyinyi ndio mnapata goli moja, mnalalamikia marefa.
Hapo hakuna kitu ambacho tunalalamikia. Sema tunacholalamikia nini? Kila mtu ashinde kwa usahihi. Kama nashinda nishinde kwa usahihi, lakini kama inatengwa penati, penati ile iwe ya halali.
Iwe halali. Isiwe ya Simba wala Yanga.
Penati isiwe ya Simba au Yanga au timu yoyote, ila ile penati iwe ya halali. Penati ambazo Simba kasha, yani penati nyingi ambazo Simba kashafunga kwa sasa, mimi kwa asilimia kubwa sana zaidi ya 99 ni penati halali. Ya juzi ya Kapombe ambayo kachezewa ile rafu, ile ilikuwa clear penalty, kwa sababu hata kama we ni mtoto una akili ya kuona, yule awali alikuwa anaipeleka pasi kwa nani? Ile pasi ilikuwa ishapigwa, mpira uko hewani, unaenda kwa Kapombe. Kapombe kaanzisha movement. Kwa nini sasa kama Kapombe
Aliye uzima ni nani? Aliyezima mpira ni nani?
aliozima mpira?
Alikuwa ndio yule walikuwa wamesimikana na yule alikuwa ni mwingine.
No, no, no. Alozima mpira, kazima mpira na frimbi ishalia. Yaani frimbi ishalia, kazima mpira. Kazima mpira, frimbi ishalia. Kwa hiyo ukiangalia wananchi, magoli mengi ya Yanga. Kwanza kuna magoli yana utata. Mpaka mwana Yanga mwenyewe ukimuuliza leo, kama sio mwana Yanga ambaye anaongelea kiushabiki, anaongelea mpira, atakwambia Yanga wamefunga goli na Coastal.
Kiushabiki.
Hivi hamuoni offside? Sisi tumefunga goli na Azam, zile mbili tumemfunga Azam. Ile goli tumelifunga alikuwa Saira Ngoma.
La ngoma.
Hata wana Simba wanajua lile goli bwana refa alijichanganya. Yanga wenyewe ukiwaambia refa kajichanganya goli la Coastal hawakubali. Hivi unaona Jean Baleke alikuwa
Wanakubali, wanakubali.
Hivi ndugu mtangazaji, ngoja mimi nikuulize kitu kimoja.
clear pale.
Kwenye magoli haya tunayozungumzia ya penalty za nani za mechi za juzi. Naomba niulize kitu kimoja na mnisaidie. Kati ya penalty iliyosababishwa na Kapombe ile siku ya mechi na JKT na penalty ya juzi ya Yanga wanacheza na wale nani wale ile ya Dube, kati ya Dube na hiyo ya Kapombe, ipi sahihi?
Ile golikipa
Naomba mnisaidie kwa sababu inaonekana ya Kapombe ndio inaangaliwa.
Leta nikujibie. Leta nikujibie.
Mpe ajibu au
Swali unalosema ni zuri. Swala lile lilojitokeza golikipa kufuata mchezaji, mchezaji wala hakuguswa. Wala haikuwa penalty. Lakini aliyegathirika nani? Ni refa. Wala sio mchezaji, kwa sababu yule mchezaji alionekana kutaka kuanguka, wala golikipa hakumgusa. Kwa hiyo mimi kama mwana Yanga, lile haikuwa penalty. Lakini hiyo makosa ni arrangement, alishindwa kumsaidia.
Kwa hiyo shehe, naomba nikwambie hivi vitu sisi ni washabiki, tuviache kama vilivyo.
kaa sasa kwanza, kaa kwanza. Malizia kumjibu
Mimi naomba kwanza nitetee kwanza kwa Yanga yangu. Nyie msilete masuala ya ushabiki. Kuna weakness moja inatokea kwenye marefali. Cha kwanza ile mikimbio yao kwenye tukio linapotokea wanakuwa wako mbali. Kwa hiyo msilaumu kama ni Yanga ndio amefanya 1 2 3 kama hapana. Angalia tukio linatokea, refa distance aliyokuwa nayo alikuwa yuko mbali. Hakuweza kuamua, hata linesman wa pembeni kule kibendera hawakuwa na mawasiliano mazuri. Kwa hiyo msizingishie kwamba eti walibeba walifanya nini, hapana. Lile ni kosa na weakness ya refa mwenyewe. Hakuwa mbali nani, hakuwa karibu na nini na tukio. Kama angekuwa karibu na tukio angeweza kutoa maamuzi sahihi. Lakini hivyo kwa kwake mbali,
Mi nafikiri kitu kimoja ambacho kinatakiwa kifanyike, yani nyinyi wanahabari inabidi muyafikishe haya mambo. Yani haya mambo yafike mbali zaidi, kwa sababu timu zinazoumia sio Simba, sio Yanga, sio nani, zote zinaumia, na itafika hatua yule bingwa anachukua ubingwa, lakini ubingwa wake sio sahihi. Kwa sababu gani? Ya mambo kama haya. Inatokea shida uwanjani, alafu ile shida kasababisha refa. Labda kuna timu fulani imeshinda goli moja bila. Goli moja hilo iloshinda ni goli lina utata. Lina utata mpaka linampelekea refa kupewa adhabu tena kubwa. Lakini timu inaendelea kunufaika nalo. Sasa kwa nini kama hili goli lina utata, huyu refa apewe adhabu na goli lifutwe?
Kwa nini wasifute?
Timu imeshinda goli 4, goli moja lina utata, lifutwe ili moja ambalo limemsababishia utata refa.
au ili tuweze kutibu. Ukionekana umebeba tunafuta alama. Tibu.
Nafikiri alama hiyo haitowezekana kwa sababu haiwezekani nimeshinda yani haiwezekani nimeshinda goli 5 bila goli 2 sio sahihi, alafu ukanifutie alama.
Sasa si ndio itakuwa tunakomesha. Chukua hiyo.
Futa goli zangu, nitabaki na 3, kwa sababu bingwa anaweza kuchukua kwa magoli. Tunaweza tukapambana pointi ukachukua kwa magoli, kumbe magoli unayochukua
Lakini unaweza ukamfunga mtu goli 5, yale mawili ya kwanza yakawa sio halali, yakamtoa yeye mchezoni, ukamuongeza goli 3.
ndio. Inawezekana, inawezekana.
Kwa hiyo tufute magoli yote, tumpe yeye point yule aliyedhulumiwa.
Yaani mimi nahisi kama ni TFF ama bodi ya ligi ikae ipange mpango mkakati wake. Kama vipi mechi imechezeka vibaya, basi irudiwe.
Irudiwe kama wameshindwa kufanya chochote, kufuta magoli ama kutoa nini, basi hiyo game irudiwe.
Warudie mechi
Hata kama kuna mchezaji alicheza fauli itakiwa iwe penati, yani apewe kadi hata kama yuko nje. Mbona kuna wachezaji wanafanya vurugu uwanjani, sijui kamati ya masaa mangapi ile inaamua kwamba hawa adhabu yao ni hii.
72.
Iwe inaamua hata kama yule alicheza faulu kwenye penati, refa akakausha, tunaamua masaa 24 ile.
Lakini turudi tena pale pale. Yanga tumechukua miaka mitatu mfululizo kombe. Unafikiria ni timu gani inayokamua kwenye ligi?
Wanaokamiwa ni Yanga Simba.
Timu inayokamiwa kwenye ligi baada unajua timu
Baada ya kuwa bingwa, yani kila mtu ana ligi, wachezaji timu 15 zinawaza timu ipi?
no, hamna timu 15 zinawaza nani. Timu kwenye mpira kila timu ile ina watu wake na wanataka kitu chao.
Ndio.
Unajua sisi hatuamini mambo ya rushwa, mambo ya nini hatuyaamini kwenye mpira.
Hayo achana nayo, hayo hayana ushahidi.
Hayo tunaachana nayo. Wala siwezi nikakwambiaje Pamba atamkamia Yanga. Yaani anamkamia kwa lipi sasa? Yaani anamkamia kumpunguzia nini? Kwamba nitamkamia Yanga afu Simba nimwachie. Yaani nashuka Yanga nishinde kwa Yanga ila Simba hata akinifunga nikashuka ni sawa. Hiyo haipo. Hiyo haipo.
Sahihi kabisa.
Hakuna
Sahihi kabisa.
Kwa wote wanaingia kucheza.
timu nani anakamiwa, wote wanaingia kucheza mpira.
Mimi nimempenda sana mwana Simba huyu.
Ila kuna sehemu kuna nguvu kubwa.
Hakuna sehemu yenye nguvu kubwa. Kila timu inajiandaa kadi ambavyo imetakiwa kujiandaa siku hiyo. Ukiona timu leo imecheza vibaya, basi siku haikuwa nzuri. Hamna timu inakamiwa wala nini, kwa sababu kila timu inataka matokeo.
Huyu atakuwa amesema ukocha.
Huyu nimemwelewa vizuri sana. Mimi nikupongeze, ni mwana Simba maana unajielewa na unachokisema ni kweli.
Huyu atakuwa amesema ukocha.
Na mimi namuunga mkono kwa 99%.
Sawa,
Kwa sababu gani? Tusiingie kwenye mitego ya wanaotengeneza mambo ambayo hayapo mbele zetu. Kuna watu wengine wanatengeneza maneno viewers kwenye mitandao, tuende tufungue tuumie moyo. Lakini wewe kama ni mwanamchezo, angalia mpira, ukiisha angalia makosa na usinungunike, usiumie. Kama mchezaji wako amefanya makosa, angalia makosa yake. Lakini angalia kocha ameshafundisha timu kwa kiwango chake na ameelekeza. Kama mchezaji anaonekana anacheza chini ya kiwango, toa mawazo kwamba anatakiwa atoke aingie fulani. Ile namba imepwaya. Tusiingie kwenye mitego ya kutengeneza lawama ambazo zile lawama hazioni, hazina kichwa na miguu. Naamini mpira huu unatengenezwa, tunafurahia kwa sababu vilabu vinawekeza fedha nyingi. Vinawekeza fedha nyingi, na ndio maana tunasema huu mpira ulivyo. Tunapozungumzia hivi vilabu tuangalie, na ndio maana tuweka na renki. Kuna timu hatari na kuna timu machachari. Kwa sababu mimi siwezi nikachukua Ken Gold ambaye imepanda ligi mwaka huu nikasema itaifunga, yani nikabeti kwamba Ken Gold itaifunga Simba. Hapana. Ninaamini Simba kwa uwekezaji ilionao Ken Gold lazima afungwe. Ikitokea kunguru kumnyea, ikitokea kunguru kumnyea, sio kama amelenga. Hey, nakwambia. Lakini leo nikikwambia Singida Big Star, Tabora United, fuata wachezaji walionao. Halafu chukua Yanga na Simba, waangalie wachezaji walionao. Tofauti yake ni nini? Zaidi hawana tofauti, hawana tofauti kubwa.
hawana tofauti kubwa sana. Sawa.
Kwa hiyo tunapoona mpira unachezwa tunajua kabisa leo ukiniambia Simba na Yanga naye atashinda. Mimi naweza kuambia mpira wewe ni hatari na Simba ikijichanganya kwa sababu gani? Ile timu na forward ambao wameshafunga magoli mengi. Hawana magoli ya penalty kule. Forward wa Simba wachezaji ana goli 5, ana penalty 3. Haya, kuanzia Ahoua Ateba wana goli 5, wana penalty 3. Sasa hizo unazungumzia hizo ni striker kweli hao? Rupia ana magoli mangapi?
Saba.
Ana goli 7, ana penalty 1. Kwa hiyo maana yake huyo bado na hata sisi tukikutana na wao, tukikutana nao Singida, hatuwezi tukaenda kwa cheka cheka. Lazima tuangalie tumkabe nani ili tutafute matokeo.
Lakini naomba nizungumzie kitu kimoja.
Sawa. Sasa wewe umalizie.
Naomba nizungumzie kitu kimoja kuhusu hizo goli za penati na nini. Unajua timu inakuwa na striker, alafu unakuta striker labda ana goli ametangulia mbele kuliko huyu mpinzani. Unakuta watu wanakuwa wanahesabu zile goli za penati, sijui huyu ana penati ngapi, kama alivyozungumza hapa mwenzangu, goli za penati hizo. Yaani nikimuuliza swali hapa, kwa nini kule Singida Black Star huyu Rupia hana penati, hana goli la penati? Kwa nini hana? Na Singida Black Star imetengeneza penati ngapi kwenye mechi ambazo imecheza?
Sasa penalty wamepiga penalty 3.
3.
Lakini yeye Rupia akapiga penalty 1 na penalty nyingine alikosa.
1. Simba imetengeneza penati ngapi?
Kwa mpaka sasa Singida penalty ambazo zina Simba penalty ambazo zimepatikana za mashaka
Simba penati. Penati tu, tuseme penati, sio za mashaka. Penati 5.
wametengeneza penalty 5.
Maana yake nini? Unajua maana ya penati nini? Yaani striking force yangu mimi ina uwezo mkubwa.
Yani nina uwezo wa kukutafuta nipate penati. Kama hauna striking force nzuri huwezi kupata penati. Unapataje sasa? Yani mlinzi anachukua mpira yuko peke yake, unapataje penati?
Ngoja nikusaidie kitu kimoja. Hicho
Kwa sababu gani? Singida hawana striking force nzuri kama ya kwangu.
Sasa nyinyi haya. Penati sio penati, ila mwisho wa siku inakuwa ni magoli.
Mimi nakubaliana naye, lakini nitaka nimwambie kitu kimoja. Ma penalty kuna mbinu za kutafuta penalty. Sio lazima ziwe strike force. Mazingira yanaweza kujitokeza. Mfano ya mwisho tu labda niseme ile faul aliyopiga juzi ya Ahoua aliyopiga penalty, faul ya mwisho akapata goli nje ya penalty, ile faul ukiangalia kwa haraka haraka ilikuwa ni faul halali. Ile Ahoua alijirusha kwa mchezaji, mchezaji alifanya faul.
Ile ya mechi ya Kagera.
Ile ilikuwa ni faul.
Faulu ya Kapombe.
Ahoua ile faul alipiga akafunga goli.
Oh, ile
ya Kagera.
Ya Kagera nje ya penalty. Yule mchezaji alienda kujigonga kwa mchezaji. Ilikuwa ni faul ya goli. Yule beki alicheza makosa.
Sasa hapo useme ndio au hapana? Ndio au hapana?
Kidogo.
Hiyo ndio. Ile ni faul halali kwa sio halali.
Ndo maana mwenzangu ameanza kusemaje? Kuna namna wachezaji wanaweza wakatengeneza mbinu
ya tunampongeza mchezaji.
Tunampongeza mchezaji kwa sababu katafuta nini?
hapo hapo
Katafuta faulu.
Sawa, bingwa nani? Tuanzie hapa. Bingwa nani msimu huu?
Mwananchi.
Anza Bingwa nani msimu huu?
Tunauchukua kwa makoro.
Bingwa Simba. Kwa sababu niko nafasi ya kwanza na naongoza kwa point.
Haya, mpe yule. Bingwa nani msimu huu?
Mimi najikubali mwenyewe. Na niko nafukuzia pointi zangu anazo huyu jamaa. Kwa muda wowote, muda wowote, kwa sababu ukiangalia nilivyoanza, nilianza kidogo kidogo akazalau, kuna 1 2 3. Sasa hivi kama ni kiatu nimekaza mpaka kamba inakaribia kuchanika. Kwa hiyo kizubaa nikipiga hivi naweza kukosa.
Yaani ndio mpaka nizubae. Yaani anapoongea
Na wewe Yanga. Yanga bingwa.
99.9%. Kwa sababu gani? Sisi tuna pointi zetu tumeziweka sehemu na tunatamani leo aendelee kushinda, aendelee kujipa imani. Ili mwisho wa siku tumchote wenyewe. Sababu si ndege wetu, ni mai wetu huyu.
Hapa bana, hapa tulipo sisi ndo hapa. Huyu jamaa kapiga zake isome
I tomorrow Executive Lodge.
Ndo tulikuwepo pia hapa leo tunapiga mastori yetu. Shabiki wa mnyama, yule mnyama kaomba zake jezi, mnyama hapa katikati. Shabiki wa Jangwani pale Mwananchi. Mwananchi pia hapa wametupia zao majezi. Tulikuwepo pia hapa tunapiga mastori kuhusiana na namna ambavyo vilabu hivi viwili vinapambania ubingwa wao msimu huu 2024 2025.